Ruvu ndiyo chanzo kikuu cha maji jijini Dar es Salaam, jiji lenye wakazi takriban milioni 5.4 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mto huu unaoanzia kwenye safu za milima ya Uluguru umekumbwa na makubwa uharibifu. Upo uchomaji ovyo wa misitu katika milima ya Uluguru, kitendo kinachoondosha uoto wa asili na kukausha miti. Hii imeathiri pakubwa utiririkaji wa maji wa mto Ruvu, ukizingatia milima hii ni sehemu ya vyanzo vikuu vya maji vya mto Ruvu. Kilimo, ufugaji na uwindaji ni sababu zinazotajwa kusababisha uchomaji miti. Pia shughuli holela za kilimo cha umwagiliaji zinawafanya wahusika wa uharibifu kuchepusha maji kwenda mashambani. Hivyo mto huacha njia ya asili na kupunguza kiasi cha maji yanayotiririka kwenye mto. Lipo kubwa lingine, shughuli za ufugaji wa kuhamahama kwa maelfu ya mifugo kwa saa 24 za siku 365. Mifugo hukanyaga ardhi oevu, huziba chemichemi ndogondogo ambazo ndizo zinazoleta uhai wa mto. Bahati mbaya, baadhi ya wafugaji hawaamini katika utunzaji wa miti. Mara nyingi huikata miti ili kuweza kuona na kuhesabu mifugo yao. Lakini pia kuna uchimbaji wa madini na kuyachenjua katikati ya mto. Hii ni changamoto nyingine. Katika kufanikisha zoezi la uchenjuaji, wachimbaji wa madini huchimba mabwawa ndani ya mto, na zaidi wachenjuaji hutumia zebaki, yani mercury, ambayo ni hatari kwa afya ya binadamu. Kuathirika kwa uasili wa mto Ruvu kwa namna yoyote ile ni kuathirika kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ambayo hutegemea mto huu kama chanzo kikuu cha maji. Tazama uhaba wa maji jijini Dar es Salaam. Tazama kadhia wanazopata wanawake na watoto kwa kuhangaika huku na kule kutafuta maji. Jukumu la kutunza vyanzo vyetu vya maji ni la kila mmoja wetu. Tuutunze mto Ruvu, tuitunze Tanzania.